Kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba leo ndo ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi na mashabiki walio wengi kuweza kushuhudia kitu ambacho Harmonize aliweza kukiahidi kabla ya kurudia Kajala. Aliweza kuomba msamaha kwa muda mrefu na baadaye Kajala kwa roho ya huruma aliamua kumsamehe Harmonize, na mwisho siku Harmonize akaanza kutimiza baadhi ya vitu ambavyo alimwahidi Kajala. Alimnunulia gari mbili aina ya Range na zote aliweza kumkabidhi, lakini pia kingine ambacho aliahidi ni kwamba akirudiana tu na Kajala basi ataamua kumvisha pete na mwisho wa siku lifuate swala la ndoa na vitu kama hizo. Sasa siku ya leo ndo imetimia ile siku ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu kubwa zaidi, kwa sababu kwa muda mrefu watu walikuwa wanaamini kwamba ni Harmonize anatafuta kiki tu, wala hamna kitu kingine ambacho anakihitaji. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, basi anathibitisha kile ambacho aliwahi kukiahidi kwa mashabiki zake, lakini pia ambacho aliwahi kumwahidi Kajala kwamba akirudiana naye basi kinachofuata ni kumvisha pete na baadaye kuweza kumuoa na vitu kama hizo. Kwa hivyo siku ya leo Harmonize amefanikiwa kumvisha pete Kajala, mtoto wa Masanja, na mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba rasmi Kajala ni mke mtarajiwa wa Harmonize, nikimaanisha kwamba ni mchumba wake kwa sababu tayari ameweza kumvisha pete. Na Kajala pia aliweza kuzungumza baadhi ya vitu na kusema kwamba anampenda sana Harmonize na atampenda leo mpaka milele. Sasa kitu ambacho kimefurahisha wengi ni baada ya kuona posti kutoka kwa kampuni ya Wasafi inayomilikiwa na mzee mzima Diamond. Waliweza kuposti video Harmonize pamoja na Kajala na kumwishi siku yake nzuri ambayo alikuwa anaitamani kuifikia kwa muda mrefu. Kwa hivyo moja kwa moja kabisa ni kwamba mashabiki wameona kabisa kwamba hii imetoka kwa mzee mzima Diamond, ni kwamba ndiye ambaye ameweza kutoa go ahead kwamba waposti wala hamna tatizo na vitu kama hizo. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba Diamond ameweza kuwasupport kwa njia moja ama nyingine Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu wameweza kuposti tukio la Harmonize pamoja na Kajala. Ni kitu ambacho mashabiki wengi wamefurahia kuona kwamba kumbe Diamond pia ni moja kati ya watu ambao wanakubali harakati ambazo Harmonize anazifanya, ijapokuwa kumekuwa na sintofahamu ya hapa na pale, lakini kukitokea matukio kama haya basi huwa wanasapoti na vitu kama hizo. Kwa hivyo katika tukio la Harmonize pamoja na Kajala wameweza kusupport, kuweza kuposti katika page ya Wasafi TV na kuweza kumwishi Harmonize pamoja na Kajala kwa siku ya leo. Lakini pia kingine ambacho kimefurahisha wengi ni baada ya Harmonize pia kuweza kuzungumza maneno matamu kwa Kajala na kusema kwamba kiukweli anampenda sana, lakini pia aliumia sana baada ya kuweza kumkosea na kuwa mbali naye kwa muda mrefu. Lakini pia anasema kwamba uvumilivu na upole ambao aliutumia na busara nyingi zimeweza kufanikisha kuweza kurudisha penzi lake upya, na kwa sasa limerudi kwa kasi kubwa, kwa sababu tayari sio kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Sasa hivi ni mchumba wake kabisa na rasmi imeweza kuwa hivyo. Sasa nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakometisha ile kinamanoma.